Yes, bana, kama unapitia taarifa katika social media lakini pia vyombo mbalimbali vya habari, nafikiri utakuwa umekutana na story ya kocha wa klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans Nasreddine Nabi kupewa mechi mbili tu, na endapo akishindwa katika mechi hizo mbili basi huenda akafungashiwa virago katika klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans. Na hiyo taarifa imeandikwa mapema kabisa katika gazeti la Mwanaspoti. Kama umepitia gazeti asubuhi, nafikiri utakuwa umekutana nayo hiyo, lakini kwenye social media ndo imesambaa kabisa ikiweza kuelezwa hivyo, na hiyo ni kutokana na kipigo kilichotoka katika mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika mbele ya Rivers United cha bao 1-0, na mchezo wa marudiano ukiwa ni siku ya Septemba 19 kule nchini Nigeria. Baada ya hapo mechi nyingine ambayo amepatiwa ni mechi ya Septemba 25 dhidi ya klabu ya soka ya Simba ambao ni katika ile ngao ya hisani ambayo itafanyika katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Sasa ukitizama malengo ya kumpa Nasreddine Nabi mechi mbili yanawezekana kuwa ni yapi? Kwa sababu ni taarifa ambayo uongozi haujathibitisha kwamba ni kweli Nasreddine Nabi amepewa mechi mbili, lakini duniani kote makocha wakitaka kufukuzwa huwa uongozi hauthibitishagi kwamba amepewa mechi mbili au amepewa mechi tatu, vyovyote vile ambavyo itakuwa. Lakini pia tunaangalia tu uhalisia wa jinsi ambavyo mambo yalivyo. Mchezo wa Rivers United wa marejeano ni mchezo mgumu sana kutokana na jinsi ambavyo mazingira yapo. Tuliona wale Rivers walilalamika sana wakisema wamefanyiwa figisu, yule msemaji wao alipigwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa na vitu vingi ambavyo viliweza kutokea. Na wa Nigeria tunajua wao ni watabe katika eneo la figisu. Tuliona katika mchezo uliopita ambao Simba walikwenda kucheza kule nchini Nigeria dhidi ya Plateau United, ambapo walifanyiwa figisu nyingi sana na walifanyiwa matukio mengi sana mpaka mchezo ulishindwa kuruka live, yani moja kwa moja kupitia Azam TV. Ni changamoto zile za figisu ambazo Simba walifanyiwa kule nchini Nigeria, lakini bado Simba walikuwa na watu ambao walikuwa strong nje ya uwanja na waliweza kupambana mpaka kuhakikisha wanapata ushindi kule nchini Nigeria. Kwa hiyo Dar es Salaam Young Africans wanatakiwa kuandaa kwanza jeshi la nje ya uwanja ambalo litakuwa imara na kupambana kuhakikisha kwamba wanapata matokeo ya nje ya uwanja, alafu kisha waingie kwenye pitch. Jeshi sasa la Nasreddine Nabi na lenyewe lihakikishe linakwenda kupambana na kutafuta ushindi katika mchezo huo, kwa sababu wanahitaji ushindi sio tu wa bao moja bali zaidi ya bao moja, kwa sababu wakipata bao moja inawezekana ikaenda sare na extra time na baadaye mikwaju ya penalty, lakini ushindi mzuri ni wa kuanzia mabao mawili na kuendelea, ambapo utaihakikisha Dar es Salaam Young Africans kuweza kufuzu na kuelekea katika hatua inayofuata. Lakini tunaangalia maandalizi ambayo tunayazungumzia hivyo. Baada ya kikosi kupoteza, tumeona wanaendelea na maandalizi katika kambi yao huko Avic Town Kigamboni, na wameonekana wanarejesha ari ya kujiamini, lakini pia wanaonekana kupambana, na tulimsikia mwenyewe Nasreddine Mohamed Nabi akizungumza baada ya mchezo kumalizika, akasema maandalizi ama kutofanya pre-season sio excuse ya kupoteza michezo ama ya kupoteza mchezo huo dhidi ya Rivers United. Lakini mwisho wa siku tunajua kukosa maandalizi, kukosa muda wa pre-season ni kitu ambacho kinaigharimu Dar es Salaam Young Africans mpaka hivi sasa, na ni kitu ambacho watu wengi wamekuwa wakikizungumza na kutabiri kwamba huenda Yanga kabla ya michuano hata ya ligi kuu kuanza itakuwa imeshatoka katika ligi ya mabingwa barani Afrika. Hiyo ni kutokana na maandalizi, upungufu ama ukosefu wa maandalizi. Sasa unaenda kucheza na Rivers United ambao unazungumzia timu iliyopata maandalizi ya kutosha, lakini pia ina mechi zaidi ya 6 ambazo ni za kimashindano, mechi za kujipima ubavu ambazo wamecheza kabla ya mchezo dhidi ya Dar es Salaam Young Africans. Kwa hiyo hiyo ni mechi nyingine ambayo Nasreddine Nabi inaenda kuwa ni mtihani kwake. Lakini pia unaizungumzia Simba Sports Club ambayo ni mechi ya pili ambayo amepewa Nasreddine Nabi, naye Simba yenyewe tunaona inajiandaa vyema kabisa, inajiandaa katika imecheza zaidi ya michezo minne sasa hivi ya kirafiki, na tunaona inaelezwa kwamba siku ya leo ama kesho watakwenda kucheza na Aigle Noir kutokea pale nchini Burundi. Kwa hiyo unaweza kuona Simba na yenyewe inakwenda kuwa na mechi 5 za kirafiki, alafu inakwenda kuwa na mchezo wa kirafiki katika Simba Day dhidi ya TP Mazembe, mechi 6 hizo ambazo Simba Anakwenda kujiandaa nazo kwa ajili ya mchezo wa ngao ya hisani dhidi ya Dar es Salaam Young Africans. Unaweza kuona maandalizi jinsi ambavyo yanaweza kupishana kwa upande wa Simba, lakini pia kwa upande wa Yanga, lakini pia kwa upande wa Rivers United, lakini pia kwa upande wa Dar es Salaam Young Africans, ambazo ndizo mechi mbili alizopewa Nasreddine Mohamed Nabi, kocha mkuu wa klabu soka ya Dar es Salaam Young Africans. Kwa hiyo nafikiri ni changamoto sana, lakini pia kwa uongozi ifike mahali sasa uamini kwenye professionalism, uweledi ndio kitu ambacho kinaweza kuivusha Yanga ama kuitoa Yanga kutokea kwenye eneo la kutopata mataji, lakini pia kuelekea katika eneo la kushinda na kuweza kunyanyua vikombe, kwa sababu ukitizama Nasreddine Nabi wakati anaajiriwa katika kikosi cha Dar es Salaam Young Africans, lengo ilikuwa ni kuangalia kufoster matumizi ya timu, lakini pia matumizi ya timu kwenye usajili, lakini pia kuangalia jinsi gani ambavyo anakiandaa kikosi chake mapema wakati ambapo timu itamaliza msimu na apate muda mzuri wa pre-season aiweze kuiandaa timu mapema. Sasa wakati Nasreddine Nabi anachukua mikoba, timu ilikuwa inacheza vibaya mpaka tukafika level ya kuiona Yanga inapiga mpira, watu wakaanza kuisifia Yanga kwamba inapiga mpira sasa hivi. Yanga imefika level za kupiga pasi na kutengeneza nafasi nzuri, na tukamwona Yacouba Songne aking'ara sana mbele ya Nasreddine Nabi. Lakini pia ikafikia Yanga ambayo iliifunga klabu ya soka ya Simba ambao ni mabingwa watetezi wa ligi kuu soka Tanzania bara bao 1-0, na huku ikionekana kupiga kandanda vizuri, kitu ambacho kilimpa credit kubwa sana Nasreddine, na watu wakasema kwamba hii timu ikisajiliwa vizuri msimu unaokuja basi Yanga itakuwa tishio na inaweza ikashinda vikombe. Lakini Yanga ikasajili kweli, na kwa usajili jinsi ambavyo inaonekana wamefanya usajili vizuri, wakisajili majina makubwa, wachezaji wakubwa ambao wametamba kwenye vilabu mbalimbali barani Afrika. Lakini changamoto iliyobakia katika kikosi cha Yanga mpaka hivi sasa tunavyozungumza, Yanga ina kundi kubwa la wachezaji. Kwa hiyo mwalimu ana kazi kubwa ya kufanya ya kutoa kuwa na kundi la wachezaji kutoka kwenye kuwa na kundi la wachezaji kutengeneza timu, na hapo yeye mwenyewe aliwahi kusikika akisema inaweza ikamchukua zaidi ya miezi mitatu kutengeneza timu, na ni kitu ambacho kama Dar es Salaam Young Africans na viongozi wake wasipovumilia, basi watajikuta wanatimua makocha kila uchwao, kila kukicha, na wanajaribu kuleta makocha wengine. Kwa hiyo ni jambo la muda, inatakiwa wavumilie. Sasa hivi ni wakati wa kuvunja kuni, wakati wa kukata kuni, ili baadaye waweze kuota moto. Otherwise watajikuta wanabadilisha makocha kila mara, na gharama ni kubwa sana za kutimua hawa makocha. Yaani ukisikilia kocha amefukuzwa, kuna gharama za kuvunja mkataba ambazo zinaweza kufika mpaka milioni 100 kutokana na vipengele ambavyo vipo, kwa sababu ni mambo haya ya kuvunjiana mikataba. Kwa hiyo ni jambo ambalo linagharimu sana sana sana. Hebu nipe comment yako, unahisi ni sahihi kwa Nasreddine Mohamed Nabi kupewa mechi mbili ya Rivers United pamoja na Simba Sports Club?
Waache leo wacheke pakiwa jua linawaka, lakini kesho watacheka mbavu zao zikiwa jalalani, kunguru wanatafuna. Yaani nikwambie hivi.
Yanga yangu nitakufa nayo na naipenda. Lakini kwa mpira wa leo hata kocha mwenyewe kafanya hesabu mbovu.